Saratani ni mojawapo ya magonjwa yasiyoambukizwa yanayosababisha vifo vingi ulimwenguni. Licha ya visa vya saratani kuongezeka kila kuchao, sio wengi wanajitokeza kupimwa. Mabadiliko ya tabia nchi na mitindo ya maisha inachangia katika ongezeko la saratani. Uchafu kwenye mazingira umesababisha chakula tunachopanda na kukula kuleta athari zaidi kwenye miili yetu.
Utapata mingi yapo ni kwa sababu ya kemikali ambazo zinatumika kwa mfano katika mimea na zingine ile uchafu unaotoka katika hizi industries ambazo zinatengeneza bidhaa tofauti tofauti.
Wengi wetu tukiathirika na saratani pasipo kujua, kama ilivyokuwa kwa Victoria Musembi kutoka eneo la Matuu, kaunti ya Machakos.
Niligundua niko na kauvimbe kidogo kwa titi na nikaenda hospitali, nikaangaliliwa, nikapatiwa dawa kwanza za painkillers, nikakunywa. Hiyo kauvimbe haikurudi na uchungu haikuisha. Nikaendelea na hospitali nikielekeza daktari na wakaniambia lazima wanifanyie vipimo. Nikafanyiwa vipimo ya kutolewa damu. Ikaenda ikaangaliwa matiti zote, walinifanyia matiti zote. Wakaniangalilia, wakaniambia matiti moja inaonekana iko na shida. Na hiyo matiti hapo pako na kauvimbe, lazima watoe kanyama, waende waangalie kwa lab. Wakanitolea, ikaenda ikaangaliliwa, wakaniambia niko na saratani. Mimi kama mtu nilistuka sana.
Victoria ni mfano tu wa mamia ya Wakenya wanaougua saratani pasipo kujua. Daktari Henry Kilemi akieleza kuwa ukosefu wa vipimo vya mapema umechangia sana ongezeko la visa vya saratani.
You find in a month an average of 22 women visit our center purposely for screening purposes. And you find they come with various problems, some with lumps within the breast that they come for further examination. There are some who come with some wounds that have developed or ulcers within the breast that have come for further examination by the healthcare workers.
Baada ya kutambulika kuwa mwathirika wa saratani mwaka 2019, Mueni alikubali kuanza matibabu ambayo yalichukua miaka 3. Bei ya juu ya matibabu ikisalia kikwazo kikubwa kwa wagonjwa wa saratani.
Sikuwa najua kemo ni nini. Nilikuwa naona ni dawa tu nitapewa nimeze na nirudi nyumbani ama niende nazo nyumbani. Wakaniambia kwanza kuna vipimo vinatakikana wapeleke huko Aga Khan. Wakanitoa hizo vipimo, wakaniambia ningojee baada ya wiki 2 vipimo vitatoka. Vipimo zikatoka, nikaambiwa kwanza nitatolewa hiyo matiti. Kwa akili ilikuja, nitatolewa matiti nikae aje? Ama nitakuwa mweni tena ama nitakuwa aje?
Dunia imetenga mwezi Oktoba kama mwezi wa kutoa hamasisho kuhusu ugonjwa wa saratani, na mashirika tofauti yakijitokeza kutoa msaada kwa jamii na waathirika wa ugonjwa huu kaunti ya Murang'a. Waathirika wa ugonjwa wa saratani wakipokea jiko zinazotumia nishati ya jua. Hii ikiwa ni njia moja ya kuhamasisha jamii kugeukia njia mbadala za kupata nishati inayotunza mazingira.
My main focus is to see impact. People using them and saving the trees. Because the moment we save the trees, we are going to achieve so much more. Why?
Takwimu za afya nchini zinaonyesha kwamba aglabu visa 42,000 vya saratani vinaripotiwa kila mwaka, huku gharama ya juu ya matibabu ikiwalemea wengi. Ni jukumu la pamoja kuhakikisha kwamba tunapunguza athari ya mabadiliko ya tabia nchi kwa afya zetu kwa kutunza mazingira. Faith Ndeto, Undugu TV.